Niongelee mambo ya maGen Z, ile blood yenye ilimwagika kwa bunge. Wacha tukwambie Ruto, ukijua ile blood yenye ilimwagika haijaenda bure. Umeona imeanza kukuhaunt yenyewe. MaGen Z wenye walikufa wameanza kukuhaunt. Wewe ulitudanganya wamekufa ati kidogo. Kumbe ilikuwa nini? Ilikuwa massacre pale. Massacre kubwa sana. MaGen Z wenye walikufa wanafaa kutafutiwa haki. Na ndio tunasema Monday kama maGen Z tuko ready kutokea. Tuko ready kutokea kwa hiyo mgomo Monday. Si tunataka justice ipatikane ya wale wenye walikufa. Justice zao zipatikane. Si watu we Ruto unakuja unatudanganya unatudanganya, justice inapatikana na hakuna justice pale. Watu wenye walikufa waanze kufaindi, wazazi wao waanze kupatiwa haki yao. Juu wale watoto walikufa wakipiganiana haki yenye ilikuwa inafaa. Walikuwa wanapiganiana nini ya itolewe ile finance bill. Lakini wewe na ukatili yako ukaamua kuchukua wanajeshi. Ukuja utudanganye ni maAP. Ruto ukakuja kutudanganya ni maAP, atumeweka pale. Kumbe unaweza chukua jeshi waue wananchi. Wananchi wenye wamekufa unafikiria ni wangapi Ruto? Hao wananchi wenye walikufa pale, unafikiria unaweza warudisha hai? Can you return them? Unaweza warudisha? Hauwezi. Damu yenye ulikunywa chani kuambia hiyo day ni lazima itaendelea kukuhaunt. Haitawahi acha kukuhaunt. Na nilikwambia tunaendelea kuomba kwa Mwenyezi Mungu na tutaendelea kujifunga juu yako. Ya kwanza unaona kimefanyika. Ruto, kitu ya kwanza imefanyika. God ametuma message ya kwanza ya God amesha kushow kenye ulifanya. Ulifikiria ukweli itawahi julikana. Kenye ulifanya kwa hiyo bunge imeshajulikana. Mpaka boy wa kwanza mwenye uliua ameshaonekana ni nani. Majina zao zimelilisiwa Ruto. Lakini wako proud kwa bunge, kwa magari unapiga tu kelele. Wako proud na raha zako zote. Wacha tu tukwambie kawa Kenya, hatujachoka nawe. We are ready for Monday. We are ready for Monday and we are waiting for you. Wacha tukuambie hivyo. We are ready, uzege ukizeganga. Hatutakuna kuo. Sisi tuko ready. Watu wenye uliua, umeua wengi. Ruto umeua wengi. Na tuko ready uwe wengine tena. Kuja uwe wengine Monday. Wenye uliua, kuja uwe wengine. Tumia jeshi venye umezoea. Na jeshi tulifikiria ni watu wenye hawezi tumika hivyo. Kumbe jeshi ni watu wenye wanataka kutumika. Jeshi. Jeshi mnaamua kutumika tena venye mnaweza tumika hivyo. Na tulifikiria nyinyi ndio mnaweza tetea watu. Woman rep, watu wa kusaidia, tokeni muongee. Tokeni hiyo mambo ya Monday. Tunasema BBC imefanya kitu ya maana sana. BBC imefanya vitu za maana sana. Kutuondolea, kututolea kitu yenye ilifanyika. Kitu yenye Ruto alifanya. Hata Githurai inajua it was jeshi. Jeshi ndio ilimwagwa na ndio ilikuwa massacre pale. Na tutawaisahau kitu yenye huyu mtu alifanya. Huyu mnyama mwenye anaitwa Ruto, the hungry tiger, hatutaimsahau. Ruto, acha tukuambie ukweli. Sisi kama watu wa hapa wa Kenya, kenye umefanya tutakuonesha in bio kwa ile nini, kwa ile nini ya kurusha kura. Hatutakosa kukuonesha kama wa Kenya mauchungu wenye tuko nayo. Tulitokea kupiganiana right yetu, but wewe hukutaka kuona hiyo right yenye Wakenya walitoka, the freedom of speaking Wakenya wako nayo. Mi nini natuonesha ni lazima tuongee venye tunafaa. Katiba imesema we have a freedom of speaking, but wewe unataka kutuangamiza uturudishe region ya Moi. But on Monday tutakushow sisi ni akina nani. On Monday tutatokea as one Kenya, na tuko ready kupigania na Kenya yetu. We are ready to fight of this Kenya. Ruto na maGen Z, wachaneni tutokee. Huyu mtu asituumize, asitufinyilie venye anafikiria atatufinyilia. Let us be ready of this Monday. Ye ni nani atufinyilie hivyo? Aliua wenzetu na ni lazima tukue on justice. Lazima tutokee na justice. Lazima wenzetu wenye wako kwa kaburi wazazi wao wakuwe na justice. Roho zao hazijawahi tulia penye wako.
Wazazi wetu roho zao hazijawahi tulia, na kuna watoto wenye hawajawahi patikana bado, wamefungiwa sijui wapi, na bado kuna watu wanasema Ruto ni mzuri. Ni mzuri wapi? Akiumiza Wakenya venye anaumiza. Watu walitokeanga because of finance bill, waliumizwa. Wengi wetu wamefichwa, wajulikani kwenye wako. Na Monday tunatokea na hiyo slogan, Ruto must go. Tunataka watu wetu watokewe, watu wetu watolewe penye wako, na wenye wako hospitali wajawahi shughulikiwa, na government ilisema itashughulikia. Na wenye walienda futi 6 wazazi wao hawajawahi shughulikiwa, wajawahi faindiwa, wazazi wao roho zao hazijawahi tulia, wajawahi pata haki ya watu washikwe, hao watu washikwe. But Ruto is so proud on it kukuja kuongeongea kwa magari venye anataka, ati anafanya kazi. Kazi gani? Watu wote wakiwa wameuliwa. Eh? Ni kazi gani huyu mtu anafanya? Eh? Hao watu wakiwa wameuliwa, wakiwa kwa futi 6, wenzetu wapatikani. Wenzetu wapatikani. Na bado anasema anafanya kazi. Sisi tunataka kuona wenzetu wanapatikana na justice inapatikana. Justice inapatikana kwenye walienda futi 6. Eh? Ruto, utajua wenzetu damu zao hazikumwagika bure. Mumetuamsha penye tulikuwa tumelala kiasi. Tunarudi on Monday kwa hiyo barabara. We are ready on Monday. We are ready on it. Sisi tuko ready. Ruto, hata utoke hiyo kiti hiyo Monday. Because wewe umekuwa a silent killer, mtu mwenye unaua tu kuua. Sisi hatujawahi ona a president as you. Hatujawahi ona. Hatujawahi ona president kama wewe. BBC imefanya kitu yenye inafaa. Wamerelease kitu yenye inafaa. Na tukuwa ijua ukweli itakuja kujulikana ya huyu shetani. Eh? Ukweli hatujawahi jua. Na watu wenye wanaingilia Uhuru, wachaneni na Uhuru tafadhali. Uhuru si mtu wa rika yenyu, akina Murkomen. Ati mtusi Uhuru venye mnataka. Juu Uhuru anakuja kwa advice maGen Z wapiganiane kenye wanataka. But wewe mnakuja kumtusi. Wachaneni waambie, hamtaweza kutusi Uhuru tena. On Monday tutawaonesha nyinyi makaragosi wenye mnakula vitu zetu, ni lazima mtazega na tutawanaku. Hakuna msekaa nyinyi tutakuwa tunawanaku, mtazega. MaGen Z wenye wako huku wanalia sana juu yenu. But Uhuru as a good leader anatokea kuongelesha hao maGen Z, anawaambia wapiganiane haki yao, haki yenye wanafaa kuipata. Eh? Freedom of the speech yenye wanafaa kupata. Sio ujinga yenye Ruto anatufanyisha huku. Sisi tunataka good president as that one. Eh? Mwenye anaongelea Kenya inatuhusu. Mwenye anatoka kuongelea maGen Z, anajua uchungu wenye maGen Z wanapitia. Eh? Kutupatia good advice. Sio ujinga yenye huyu mtu ako nayo anaitwa Kasongo. Na nimesema maGen Z, let us tutokee on Monday. MaGen Z wenye wanajiamini kama mimi, wenye tunajiamini. Eh? Wenye we are strong to fight of this Kenya. Wenye tuko ready. Wenye the fallen soldiers wenye walianguka kwa bunge. Let us be the fallen soldiers once again. Wenye walianguka walianguka. Na tuko bado hapo. Hatutaangushwa tena. We are ready. Tokeni na vitambaa na maji. Eh? Na mnajua mostly sehemu ni lazima ikuwe na data. Tuposti kitu worldwide ni lazima tujulikane. Eh? Lazima wajue maGen Z wameamka tena. Hatulali. On Monday we are ready. Ruto must go. Na tunasema Ruto azege. Hatutawahi nakuo. President ameamua kutuua. Mwenye ameamua, yeye anaongoza Wakenya na kuwaua. Hiyo ndio kitu yenye ako nayo. Na wenzetu wenye wameshikwa watolewe. Wenzetu kwenye wameshikwa waondolewe. Wenzetu ni wengi wameshikwa na tunataka kuona wakiondolewa. Kwenye wamefichwa. Kwenye mnenda kutupa Karura Forest ama wapi kwingine, tunataka wenzetu wakuje waondolewe. Na hiyo ndio itakuwa slogan ya Monday. Ni lazima Ruto ujue maGen Z tuko gangari on Monday. Sisi hatutakutambua, hatutaki kujua wewe ni nani. Sisi tunataka watu wetu wenyewe. Eh? Venye umeua watu pale hivyo kwa bunge, kuja ufanye hivyo on Monday tena.
Na tuko ready na Mungu alalangi Soweto ama Kayole. We are ready for Monday. Naitwa Kagikuyu Godha tena siku zote.
Hujasema namba yako.